Pandisha thamani, maumivu tena mimi sikumbuki, amenipa furaha moyoni. Oh, penzi la muhunilo, penzi la muhunilo.
Chela hiyo kubwa vipi, mbona kamia kamia vipi wewe? Oa si.
Hivyo mtoto kwani una kubwa.
Tulia wewe.
Mama nini tena?
Yaani mwanangu, wakati huko nimeenda kuomba chenji huko nimekutana na mtu amenikaba, amechukua hiyo hela.
Amefanyaje mama tena?
Amenikaba mwanangu, amechukua kila kitu, yani hadi chenji, hadi ile hela mlionipa nikaomba chenji. Ameninyang'anya mwanangu.
We mama unasemaje?
Ni kweli mwanangu.
Acha uhuni wako mama, tunaomba hela sisi tuondoke. Yaani nyewe mama, kwa nini mnakuwa wahuni jamani, wakati watu wazima?
Bwana, inawezekana ni kweli bwana. Unajua sasa hivi hali sasa hivi
Sio hapana, inawezekana ni kweli. Wamama sasa hivi yani wamama mjini ni wahuni vibaya kinoma.
hapa mjini pana vijana, hebu mwache mama bwana. Anataka kumzalisha mbele za watu, amesema hela ameibiwa.
Hapana, huyu mama toka nilipofika nimemwona tu ni muuni muuni.
Hapana, mama mwenyewe anaonekana ni mama mwenye heshima kabisa huyu, alafu unataka kumzalisha mbele za watu mke wangu.
Hapana mama, tupe hela tuondoke.
Hapana bwana. Kwani hela yenyewe shilingi ngapi?
Mume wangu au kuna jambo wewe na huyu mama?
Hapana, 10,000 tu ndo tuanze kudhalilishana mke wangu.
Eh, basi.
Eh? Hapana bwana, sio hivyo. Kwa hiyo ndo umechukia sasa. Mke wangu. Pole mama wangu.
Asante sana mwanangu.
Pia mama, naomba unisamehe mimi, si unajua tena mimi ndo mwanaume kwenye dharau.
Nashukuru sana mwanangu, ila usinifikirie vibaya mwanangu, ni kweli nimepolwa mwanangu.
Hapana mama wangu, Mungu atakulipia kwa hayo yaliyokutokea. Kwa hiyo usiwaze.
Asante sana mwanangu.
Ndio, naombeni mnisamehe sana mimi mama wangu. Okay, sawa. Pole mama, mbaki salama eh?
Nashukuru.
Biashara njema mama. Haya, sawa.
Tuli tatu.
Oh, nani?
Eh.
Oh,
Tulia.
sema nini?
Hakikisha kusaula kila kitu.
Wewe hamna kuna
Oa. Oa. Nakwambia pyata mkuna pyata. Bado nitakukatakata sasa hivi.
ona. Lo kisu hicho nimefanya nini mimi?
Oa. Oa, tulia. Hebu achia begi. Oa.
Kuna hela za matibabu ya mama.
Tulia. Oa, tulia. Oa, tulia. Oa, tulia. Tulize hapo hapo. Unajua hii sura mbanga mbanga nikatakata ile barura barura 45 32, si unaelewa? Achie kwanza, unaonyama kama wa mselamabe tu wewe, atakuchoma choma mabetu, umesikia?
Nimu.
Tulie.
Sio nimefanya nini mimi lakini?
Tulie. Ah, vua vingine viko. Eh?
Basi ndio hivyo hivyo bro, ndio hivyo hivyo.
Toa madhago huko dada wewe. Oa. Dada, shamba wapi?
Simu yangu hiyo bro.
Wewe tulia. Unaiona hii sura? Eh?
Sawa.
Mbanga mkengekeni, haieleweki wala nini, umesikia? Yaani ukigeuza macho yako tu takutwanga mabetu ya kutosha. Atulie wewe. Oa, tulia hivyo hivyo. Zingatia sheria, umesikia? Sio nataka wai. Zingatia sheria.
Ndio bro.
Yaani ukipiga hata kelele tu unakatwa shingo. Tulia. Tulia. Oa wewe.
Mke wangu. Mke wangu. Jamani, mke wangu.
Eh, bwana, hebu niache bwana, sitaki kuongea na wewe.
Kwani tutaishi hivi mpaka lini mama eh? Tukae tuyamalize basi.
Bwana sitaki eh.
Unataka kuniambia toka juzi hadi leo hii kweli umechukia kiasi hicho kweli ndio hata hatusemeshani humu ndani? Ah, sio vizuri bwana. Mimi nataka ndoa yetu iwe ya amani. Tuwe tunafurahi, tunacheka. Kwangu najisikia faraja. Sasa hapa sioni hata raha kuwa na ndoa sasa. Na hapa juzi tu nimetoka kwenye machungu jamani, na wewe unataka unipeleke huko huko? La, hapana bwana, naomba tu tukae tuyazungumze wife. Nakuomba tafadhali. Hadi ndani pia unanitenga kulala kama tusilale wote mke wangu tafadhali bwana. Utasababisha nianze kuchepuka my wife. Tafadhali bwana tuyaongee. Nakuomba mke wangu eh. Kweli kabisa swala dogo kabisa hili la sokoni ndo limefanya mpaka unaninyima haki yangu ya ndoa.
Hivi kwa nini hupendi kusikiliza ninachoongea?
Hapana mke wangu. Inawezekana ni kweli labda, lakini mimi nilifanya hivyo kwa kutetea wewe, kulinda heshima yako tu.
Na nishakwambia mama mjini matapeli, hutaki kunisikia.
Lakini haya yote yasifanye sisi tu tujenge chuki ndani ya nyumba yetu. Tafadhali naomba tu tuyaweke sawa.
Hivi unadhani ni kweli mama aliibiwa ile hela?
Labda ni kweli, lakini nilifanya vile mimi kukutetea wewe, kwa sababu sio vizuri kumdhalilisha mama wa watu mbele ya watu, ya halaiki ya watu vile, sio vizuri. Ko, naomba tu yaishe mke wangu.
Mimi hata sikuelewi kabisa. Mamama mjini mengi tu ni matapeli, hutaki kunielewa. Ukute mna lenu jambo na huyo mama eti. Yaani wanaume wa saizi jamani. Ni mnapenda mamshangazi kama nini?
Hapana mke wangu, naomba nisamehe. Mimi nilifanya vile kwa kutetea wewe, kulinda heshima yako. Haya ni maisha tu mke wangu. Unadhani tutaishi hivi mpaka lini? Kama kosa dogo tu tutashindwa kusameheana, je, ikitokea kosa kubwa zaidi ya hili, ni kipi kitatokea? Nafanya hivi kwa sababu nakupenda, nakuthamini, nakupenda mke wangu. Tutaishi hivi mpaka lini? Tambua nakuthamini, nakujali. Tafadhali naomba unisamehe, naomba yaishe. Wewe ndio kila kitu kwangu. Maisha ya kuishi hivi sio mazuri. Tusahau yote yaliyopita mamangu, tuangalie yanayokuja. Tafadhali mamangu, nakupenda sana. Sina raha, nakosa kila kitu kwa ajili yako. Kumbuka mimi ndio mume wako. Tafadhali nakuomba sana, nisamehe basi mke wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu mamangu, naomba unisamehe. Umeshanisamehe? Nisamehe basi.
Sawa, nimeshausamehe.
Joto linapanda jamani. Mama, tafadhali ongea kitu mama, unatupa mashaka.
Dada, kwani kaka atarudi lini?
Kelele na wewe. Tuko umeweza kumzungumzia kaka yako. Simu napiga zipatikane. Hebu nyamaza. Mama, Mama tafadhali ongea kitu mama.
Mama. We mama.
Yote hapa. Hebu kati maji ya kunywa. Kati maji ya kunywa Zawadi. Zawadi, kati maji ya kunywa tafadhali. Mama, tafadhali ongea kitu mama. Mama. Mama tafadhali mama. Mama tafadhali ongea kitu mamangu.
Bwana James. Bwana James. Vipi ndugu yangu?
Sasa vipi hapo?
Safi, habari za kupotea?
Mungu mwema.
Ndio.
Ndio.
Vipi Bwana James, mbona uko pekupeku umevaa socks tu? Shida nini? Mbona kama uko sawa vipi?
Kweli bana. Kwa jambo moja limenisibu mtaa wa kati hapo. Nilikuwa na safari leo kuelekea kijijini kwetu. Lakini huyo mtu amenifelisha, yani hapa kila kitu sielewi. Mamangu anaumwa na ni muda sasa. Kwa hiyo nilikuwa nimefunga safari kwa ajili ya kupeleka hela za matibabu kule kijijini kwetu. Na tumeweza kukutana, huyo jamaa ameninyang'anya kuanzia viatu, simu mpaka begi ambayo ilikuwa lina hela pamoja na. Kwa hapa nimebakiwa na nguo hizi hizi. Na ni muhimu sana mimi kwenda huko kijijini. Yaani hapa hata sielewi kwamba nifanyaje. Na kurudi nyuma siwezi. Inanilazimu niende. Yaani hapa hata sielewi nifanyaje.
Pole sana Bwana James.
Sana ndugu yangu.
Pole sana.
Asante sana.
Unajua mambo haya huwa yanatokea kwa mtu yoyote. Pole sana.
Sasa ndugu yangu, mimi kwa matatizo yaliyonipata nilikuwa naomba msaada kwako. Nilikuwa naomba uweze kunisaidia kiasi chochote kile cha pesa ili kiweze kunisupport katika safari yangu.
Sawa, hilo halina shida. Uko na kiasi kidogo cha fedha, nikusaidie. Hii itakusaidia nauli na hii itakusaidia kwenye matumizi yako madogo madogo.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Usijali ndugu yangu.
Nashukuru sana, ubarikiwe.
Usijali kabisa yani. Haya matatizo yapo kwa kila mtu. Si unanielewa ndugu yangu?
Ndio, Mungu akuongezee ulipotoa ndugu yangu.
Sawa, ila pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Nashukuru sana.
Na kawasalimie sana nyumbani. Na ukifika nyumbani, je, nikuachie namba yangu ya simu, jaribu kunitafuta afu nijulishe hali ya mama anaendeleaje. Alafu nitajua jinsi ya kukusaidia.
Nashukuru sana.
Usijali ndugu yangu, usijali. Sisi ni ndugu.
Sawa.
Sie basi hapa. Mimi si sio muda mrefu sana.
Kata vibe, kata vibe Beyonce vipi?
Ah, mwamba.
Wamtupie bwana mwanangu unazingua.
Ah, tupie bwana vipi huyu?
Hebu njoo nikoleze. Njoo nikoleze kitu.
Wewe toka njiani utagonga.
Oya, njoo nikoleze kitu.
Oya mwamba vipi wewe mwongo kademu hivyo? Ah,
Hatua nyingine.
ya kishamba shamba nayo ukaweka ili weje sasa mwamba. Vibe kabisa.
Eti zangu zile nilikuwa naibaga nyimbo fulani. Oh, Baba Joni unanipenda sana. Oh, acha kabisa hiyo kitu ilikuwa kinoma noma sana.
Ah, au sivyo?
Wewe Steve,
Ah, ale anazingua kinoma. Zungusha hapa mwamba.
Unazingua je? Ah, sio kabata hiyo. Eh,
chumba chumba tu hapo. Wewe kuja utatukata steam.
Ah, kata stimu huyu mwamba huyu. Ah, tembeza bana.
kwa wanangu mnanizingua au sio? Kwa siri kitu. Nataka kupoza koo mwanangu, si unajua tulichonyoga kile kikali mwanangu kinanizingua.
Kwa hiyo mwanangu ametupia mapigo fulani mpaka simu.
Ah.
Wewe kijana wewe. Wewe kijana wewe.
Oya, huyu ami jamaa mwenye alikufukuzia siku ile ndo.
Wewe mwenye kitambaa chekundu. Wewe kijana sina kuita.
Shampata huyo hapo anakimoemoe sana. Mbona kama anakuita kibabe?
Ah, yule mwamba.
Huyu mwamba mbona mshamba mshamba. Wewe ngoja nimkimbie bwana bwana. Unaonaje? Wewe ngoma.
Kama
Haya, nenda kasikilize mwanangu.
Ah, basi poa fresh.
Fresh.
Tupi tupi.
Joka washe huko. Upo ana.
Poa, nakuinulia kitu bwana.
Fresh mwamba.
Poa ni aje?
Kama kawa vipi?
Eh, wasomeka basi chap chap.
Sasa sikiliza kijana. Nadhani wewe unifahamu mimi, ila mimi nakufahamu wewe vizuri sana. Sikiliza nikukumbushe kitu. Ukiona mti upo kwenye bustani unapendezwa kwa kuutazama, ujue kuna mtu anautunza na kumwagilia maji. Kijana, nakuonya kwa mara ya kwanza na kwa mara ya mwisho, achana na mke wangu.
Mke wako unanionaje? Yaani unanionaje? Yaani unaniona kama nani? Kwa sababu unasema tu nakuonya nakuonya. Unanionaje kwa mfano?
Mke wangu wa kwanza umesababisha nimemfukuza, nimeachana na mke wangu kwa ajili yako.
Eh? Kwanza mke wako anaitwa nani?
Kijana, unajitia jeuri.
Eh, ndugu zako mwanangu, mimi sikuelewi. Mke wako yuko wapi kwanza? Hapa tupo na mke wako hapa.
Tusitengeneze mambo kuwa mengi. Utakaponiona tena ama nitakapokukuta tena, mazingira yoyote yale yatakayohusiana kwa kusimama na mke wangu, na kuua.
Mapenzi yamejaa wingi usaliti, unayempenda hata hakupendi, mikasa mingi kuachwa stendi, rafiki yangu naye pia mnafiki. Nacheka naye ananisaliti, nachoshika hakishikiki, kila napojaribu kukaa hapa kaliki. Dunia da mala ulimwengu shujaa, ndugu na jamaa wote washanikataa. Bali ya mapenzi sidhani kama nitavuka, bahari ya mapenzi sidhani kama nitavuka.